Ni hali ya mshike mshike na mzozano wa utawala unaendelea kushuhudiwa katika chama tawala cha UDA. Tangia katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala kujitokeza na kuungana na viongozi wa magharibi mwa Kenya akiwemo George Natembeya na kueneza siasa za Tawe Movement.
Viongozi ambao wamekuwa tunaona hawajatuelekeza vizuri. Hiyo ndio ukweli wa maneno, na tukasema kwamba tukuje sisi kama viongozi wa the new generation tuanze kusemezana.
Sasa mambo yameanza kumwendea mrama. Hapo jana viongozi waanzilishi wa UDA akiwemo Joe Khalende akijipea mamlaka ya kuwa katibu mkuu. Mzozano huu ukishuhudiwa asubuhi ya leo katika makao makuu ya UDA na kupelekea Joe kujeruhiwa.
I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA. I, Joe Khalende, will be taking over.
Aidha, masuala haya ya kizushi yamekanushwa na mwenyekiti wa chama hicho aliye pia gavana wa Embu Cecily Mbarire na kupuuza matamshi ya Joe Khalende.
We want to condemn what happened yesterday in the strongest term possible and say that please know that the UDA party has a constitution and therefore you cannot come here and declare yourself a particular official without following the necessary party structures. Number two, we again condemn in the strongest term possible the people who've been mobilized to come to the party to cause mayhem and to hurt others. We are a party that believes in the rule of law. We are a party with very clear ways and means of dealing with our conflicts, and we do not in any way support what has happened today.
Mbarire akikemea matukio yaliyoshuhudiwa leo hii baina ya wafuasi wa Malala na Joe Khalende, amesema kuwa kamati kuu ya UDA itapeana mwelekeo kamili siku ya Ijumaa baada ya mkutano na uongozi.
I wish to announce that we are going to have a national executive committee meeting, NEC meeting, and it's an emergency meeting on Friday to resolve the matters that have emerged in the party since yesterday. I wish to assure all our members that as the NEC, we shall make sure we resolve those matters in a fair and best way possible, and the party will be back on its feet.
Hii siyo mara ya kwanza matukio kama haya kushuhudiwa chamani, kwani katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alijinyakulia wadhifa wake kupitia njia sawia. Fredrick Wambua, Undugu TV.